Za kwamba udhamini wa GSM wa nini, hayo hiyo ni maina sana. Kwa mfano angalia, Simba akatoa sare na Fountain Gate inadhaminiwa na GSM? Jibu ni no. Ametoa sare na Azam inadhaminiwa na GSM? Hamna. Kwa hiyo ni uwezo tu. Kitu kinachofanyika kwa mfano kwa wenzetu sasa hivi, wakiongoza ligi wanasema tunautaka ubingwa, wakiongoza ligi wanasema wanataka ubingwa, wakishuka wanadai kuwa timu zinadhaminiwa na GSM. Sasa hivi tena wamekuja na kitu kingine cha kufanyaje, cha kuwalaumu marefa. Hawamtaki tena Arajiga, walikuja na Kayoko. Unaweza ukawa ni mpango maalum, lakini sisi tunawaambiaje, waache kandanda lichezwe. Mechi ya kesho kutwa tarehe 28 Yanga anaenda kuchukua point 3, ndio kitu ambacho na sisi tunakitaka hicho. Pamba ni, mimi ni mwana Mwanza na Pamba ni ya Mwanza, lakini watusamee, mapenzi makubwa yako Yanga, na sisi Yanga tunachokitaka hapa ni pointi 3, kuendeleza rekodi yetu ya makombe 4 mfululizo. Mambo mengine haya tarehe 8 wanajua jinsi tutakavyowafanya. Asanteni sana.
Kwanza kwa majina naitwa Mayanga, mambo wa Ukara. Hapa tumekuja kucheza na Pamba Jiji siku ya Ijumaa. Tunashukuru mapokezi tuliyofanya, mapokezi ni makubwa sana, mwamko ni mwingi na watu wameamka. Nachoomba kuambia tu mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga tujitokeze kwa wingi kwenda kuipa sapoti timu yetu uwanjani siku ya Ijumaa, na pia tujitokeze kwa wingi kuweza kujisajili kwa wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu wanachama ndio moyo wa timu. Sisi hapa tumekuja na jambo moja tu, kuja kutafuta pointi 3, hatujaja na jambo lingine tofauti.
Wanasema wananchi hamji uwanjani bwana, ile ikiitwa supu mnakuja vipi? Mtaijaza CCM Kirumba?
Sisi wao ushasema ni wananchi, kwa ni wananchi. Supu ni supu na mpira ni mpira. Mimi nafikiri ukifuata, jaribu kufuatilia kwenye viwanja vyote ambavyo Yanga anacheza, utaona washabiki wapenzi wa Yanga African wanakuwa ni wengi sana. Hata hizi timu ambazo tunakuja kucheza nazo kama Pamba, kwa sababu hazina mashabiki wengi. Nafikiri Ijumaa utaona mashabiki wengi ni mashabiki wa Yanga.
Pamba wanaambia Bakoto Sanga, mna nini cha kuambia kuelekea mchezo huo?
Pamba
TP Linda ambao wanasema wamejipata.
Kujipata ni kitu tofauti na maamuzi ni dakika 90. Mimi nawaahidi tu kwamba kama wenyewe amejipata, sisi tushajipata muda mrefu.
Ukiwa unamaanisha nini hasa?
Tushajipata muda mrefu. Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni timu kubwa, Yanga ina quality player. Hatuna wachezaji wa kuungaunga kama wale jamaa zetu wale gusa twende kwa refa weka goli.
Kina nani hao? Gusa twende kwa refu ukiwa na maana gani hasa? Mbona kama kauli ya
Yani gusa anguka weka penalty.
Akina nani hao?
Wale wa upande wa pili wale
Mbona kama mnaogopa? Mbona kama mnaogopa ogopa?
Tuwaogopaje sasa, tuwaogopaje?
Sasa simwataje
Tarehe 8 tunamalizana nao.
kwa namna ipi hasa?
Tarehe 8. Tarehe 8 ndio bingwa anatangazwa pale kwa Mkapa. Na mimi kupitia hizi media saizi wanachama wa Yanga mkoa wa Mwanza na viunga vyake tujitokeze kwa wingi tarehe 6 tu tukaisapoti timu yetu Mwanza. Hapa Mwanza kuna matawi mengi mengi, kila tawi limeandaa safari, kila tawi lina gharama zake, lakini sisi ambao tumeandaa safari yetu, sisi nauli yetu ni 75,000 tu kwenda na kurudi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wapo wanataka kwenda Mwanza, tuwasiliane wa kwenda Dar.
Bwana, watani wenu wanasema kwamba mkicheza na timu ambazo zina nembo ya GSM ni kama mna kamteremko fulani hivi.
Hata juzi walicheza makopo nani Mo Energy na Azam Energy. Sasa wote walitoka.
Unamaanisha nini? Hapo ni sehemu mbili tofauti au ni wawekezaji wawili tofauti, lakini ninyi ni yule yule.
Sasa ngoja nikuulize swali. Ushaona tajiri Muhindi?
Unataka unamaanisha nini hapo labda?
Sikiza nikwambie blaza, sisi tumekaa kwenye football muda mrefu. Hapa kuna timu zilikuwa zinahangaika kutoka kwenda kituo kingine zinakoswa nauli. Kwa hiyo sasa hivi washukuru wafadhili ambao wanajitokeza kusapoti mpira wetu.
Hamna timu ambayo inakwama.
Sasa hivi hamna timu ambayo inakwama kufika kituo. Kwa hiyo GSM amesaidia timu nyingi na anawekeza na Mo na hela, wanasema ndio tajiri namba 1 Afrika kwa vijana. Sasa wekeze naye kwenye timu zingine, mbona Singida United ilimshinda?
Nyumbani kwake. Nyumbani kwake ilimshinda, pesa haitaki maneno.
Hicho ni kisingizio tu.
Unaona?
Udhamini wa GSM hawasi chochote.
Juzi walikutana makopo mawili, Mo Energy na Azam Energy. Sasa
Simba katoa sare na Azam inadhaminiwa na GSM.
Sawa, kuelekea mchezo wa dhidi ya Pamba, Pamba na kufa ngapi?
Hicho kisingizio.
Sisi Pamba amepangiwa hesabu yake, yaani kila timu imepangiwa hesabu yake. Pamba ana hesabu yake, wale Simbilisi tarehe 8 wana hesabu yao.
Iweke wazi wananchi wajue.
Tuwezi kuweka wazi, yani hapo ni kujumuisha tu kwamba Pamba amepangiwa. Wataangalia Ijumaa Pamba atafungwa ngapi. Tulienda kule Kigoma watu wakarudi kinyume nyume, kuingia uwanjani wakafa 5. Na maana hapa Pamba naye ana hesabu zake. Wale Simbilisi tarehe 8 na wenyewe wana hesabu yao. Kwa hiyo tumemaliza. Tumebakisha mechi 9. Tumebakisha mechi 9.